Mzigo unaanzia katika hili soko ambalo liko hapa India, Delhi. Na hapa inaonekana kuna mlipuko ambao umetoka kutokea. Hivyo watu wameumia vibaya sana na wengine wamepoteza maisha. Na timu ya uokozi nayo tayari imeshafika hapa kwa ajili ya kutoa msaada kwa hao ambao tayari wameshaumia. Lakini upande wa pili, polisi huyu ambaye anaitwa Kabil pamoja na timu yake, na wao wanaingia hapa haraka sana. Mapolisi hawa wakamwona dogo mmoja hivi ambaye amebeba begi mgongoni, hivyo wakajua moja kwa moja bwana mdogo ndani ya hili begi kuna bomu. Hivyo wajomba wakajikoki kwa ajili ya kupambana na huyu bwana mdogo, wanachomwa chuma na kisha wanamnyoshea, lakini bwana mdogo anaonekana haogopi lolote lile. Karibu kusikiliza simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Brai DSM, mtoto wa Simba ni Simba. Okay, sawa, ngoja tuanze. Sasa chuma kinaturudisha nyuma masaa mawili kabla ya kutokea tukio la moto kwenye hili soko la Delhi. Hapa tunaona hawa wajomba ambao walikuwa wanafanya shopping kwenye hili soko. Wajomba wanapiga story na huku wakiwa na furaha kabisa, na wamba wanasema kama wanaenda kuangalia movie. Hivyo wamba wakasimamisha bajaji na kisha bajaji hii inasimama, na kabla hawajaingia kuna mlipuko mkubwa unatokea na watu wote ambao walikuwepo eneo la tukio hivyo wakafa pale pale. Na huyo mwamba kuitwa Kabil, yeye alikuwa bado yuko nyumbani, na mjomba anaagana na mama yake. Mama yake na Kabil, yeye anashangaa sana kumuona mwanaye akiwa amevaa uniform, kwa maana sio kawaida kabisa kwa huyu mwamba kuvaa uniform. Sasa huyu mwamba kaanza kumwambia mama yake kama yeye yupo kwenye kikosi ambacho haruhusiwi kabisa kuvaa uniform mara kwa mara. Na mke wa huyu mwamba kuitwa Kabil alishafariki kitambo sana, na mke wake alikuwa anapenda sana kumuona Kabil amevaa uniform. Mama yake na Kabil baada ya kumaliza kuzungumza na mwanaye, hivyo akaenda kuandaa breakfast ili mjomba apate breakfast kabla hajaondoka. Ila muda huo huo simu ya mjomba Kabil inaita na mtu ambaye anampigia ni msaidizi wake kwenye kikosi, na hapa anapewa taarifa za kushangaza mno, na anaambiwa kwamba kuna mlipuko ambao umetokea. Hivyo mwamba anawasha chuma na kisha anaondoka nyumbani haraka sana na kuelekea huko ambako tukio hilo la mlipuko limetokea. Na upande wa pili tunamuona huyu polisi ambaye anaitwa Vikram, na huyu ni kiongozi wa huyu mjomba kuitwa Kabil, na mwamba anatafuta simu yake ila mjomba haioni. Na mwamba baada ya kuona simu yake haioni, anamuita mke wake ambaye anaitwa Shulti pamoja na mtoto wake ambaye anaitwa Yosh. Hivyo Shulti anakuja na simu na hapa anamwambia kwamba simu hii alisahau chumbani, na mjomba anamuuliza mwanaye kwa nini amechelewa kwenda shuleni, na mke wake anamtetea mtoto wake kama siku ya leo mwanaye alikuwa anajisikia vibaya, hivyo amechelewa kuamka na ndiyo maana ameshindwa kwenda shule. Hivyo mjomba akamuelewa mke wake, na mwanaye akamuuliza baba yake inakuwaje leo amevaa uniform, kwa maana sio kawaida yake kabisa. Na Vikram akamweleza mwanaye kama siku ya leo ndio siku ya kwanza ambayo jeshi la India lilizaliwa, kwa hivyo siku ya leo wanasherekea na ndio maana amevaa uniform hizi. Muda huo huo simu ya mwamba Vikram nayo inaita, na mtu ambaye anampigia Vikram ni Kabil. Hivyo Vikram akaenda pembeni na kupokea simu hii ili azungumze na Kabil. Hivyo Kabil anampa taarifa Vikram kama kuna mlipuko umetokea kwenye soko kubwa hapa India. Hivyo mjomba baada ya kupewa taarifa hizi akadata mno, hivyo akasema kwamba muda sio mrefu atakuwa hapo, na kisha mjomba akakata simu. Hivyo mke wa Vikram amesikia kila kitu, na hapa anamuuliza mume wake ni nini ambacho kimetokea. Hivyo mjomba akamwambia mke wake hakuna kilichotokea, na hapa anamsihi kwamba asimpeleke mtoto shuleni leo, wabaki nyumbani. Na baada ya kusema haya, mwamba akatoka nje na kisha akaondoka zake. Hivyo mama huyu anamshangaa tu mume wake, na mzigo unatuleta mpaka upande wa pili ambako kunaitwa Indian Gate. Tunawaona hawa mabwana mdogo wawili wakiwa wamekaa na huku wanapiga stori. Watoto hawa ni maskini mno, na hapa wanawajadili watoto wa matajiri ambao wanawaona hapa. Hivyo hawa mabwana mdogo wakiwa wanazungumza hapa walipokaa, kuna kitu wanahisi kama hakiko sawa. Hivyo bwana mdogo mmoja kati ya wawili akaangalia huku chini na kisha akaliona bomu. Bwana mdogo huyu hakujua kabisa kama hili ni bomu. Hivyo bwana mdogo yeye akalichukua na kisha akamuuliza mwenzake kama hiki ni nini, na kisha mwenzake akasema kwamba hili ni bomu. Hivyo wajomba wakachanganyikiwa mno, na kisha wakaanza kusepa hapa na kuanza kutafuta msaada. Bwana mdogo mmoja akamwona polisi, hivyo Akakimbia sana kumfata. Mwanzoni kabisa polisi huyu alihisi bwana mdogo anamfanyia planki, lakini bwana mdogo akaendelea kumwelekeza kama hii ni serious na wala sio utani, na kisha polisi huyu anamuelewa bwana mdogo. Hivyo polisi huyu na bwana mdogo wakaanza kwenda kwa mwenzake ili wakamsaidie, na kisha polisi huyu akathibitisha kama bwana mdogo alichokishika ni bomu. Polisi huyu akamwambia bwana mdogo bomu hili aliweke chini, lakini bwana mdogo anaogopa kwa kuhisi kwamba akiweka chini basi litalipuka. Hivyo bwana mdogo anachanganyikiwa sana na kisha anashindwa kabisa cha kufanya. Hivyo polisi huyu akampigia simu bosi wake ambaye ni Vikram na kumwelezea kama kuna bomu ambalo liko huku Indian Gate. Hivyo Vikram akashangaa mno, kisha gari ikageuzwa na kuelekea huko. Upande wa pili huku huyu mwamba Kabil anawatuliza wenzake na kisha akamfata huyu bwana mdogo na kisha akamuuliza jina lake anaitwa nani. Bwana mdogo akasema kwamba jina lake anaitwa Banti. Hivyo huyu mwamba Kabil akamuelewa bwana mdogo kama anaitwa Banti, na kisha mwamba anamuuliza bwana mdogo yuko na nani. Hivyo bwana mdogo akasema kwamba yuko peke yake. Hivyo Kabil akamwambia Lant amchukue bwana mdogo ampeleke akapatiwe huduma ya kwanza. Hivyo bwana mdogo Banti akaenda kwa Rana. Hivyo bwana mdogo anasema kwamba alimuona mtu ambaye alitupa bomu hapa. Hivyo mjomba akaona kwamba bwana mdogo ni wa muhimu sana kwao. Hivyo Kabil akamwambia Lana amchukue bwana mdogo waende wakachole mchoro. Hivyo bwana mdogo akaondoka na polisi huyu ambaye anaitwa Lana. Na kisha kuna polisi mwingine ambaye anakuja hapa anamwambia Kabil kama kuna bomu lingine ambalo limeonekana huko chuoni. Hivyo Kabil akazidi kuchanganyikiwa. Vikram na yeye anaonekana tayari ameshafika huku Indian Gate ambako limepatikana lile bomu ambalo walilishika wale mabwana mdogo. Hivyo Vikram anamuona yule bwana mdogo kwa mbali kabisa akiwa kama kuna kitu ameshika mkononi. Hivyo mwamba akawafokea sana hawa mapolisi ambao walikuwepo hapa, kwa maana inaonekana wameshindwa kabisa kumsaidia yule bwana mdogo. Lakini hapa akaambiwa timu ya uteguzi wa mabomu inakuja na muda sio mrefu itafika hapa. Hivyo Vikram akawaelewa na kisha yeye mwenyewe akamfata huyu bwana mdogo na kisha akamwambia kwamba ampatie hilo bomu. Bwana mdogo huyu akampatia mwamba, na mwamba baada ya kulichukua bomu hili akamwambia bwana mdogo yeye aondoke zake. Hivyo bwana mdogo akakimbia sana maeneo haya, na baada ya muda mfupi tu kufika, timu ya uteguzi wa mabomu nayo inafika hapa na moja kwa moja ikaenda kwa Vikram kutegua hilo bomu. Hivyo hapa hakuna mlipuko ambao ulitokea. Na hapa kwenye hiki kituo kimoja cha habari kuna huyu mfanyakazi anamfuata bosi wake na anasema kwamba IM wamewatumia email na wanasema kwamba wao ndio wanahusika kwenye mlipuko huu wa mabomu, na wanasema kwamba wao wametega mabomu 6. Kwa hivyo ndio mwanzo kabisa kazi inaanza. Hivyo kiongozi huyu wa kituo cha habari akashangaa mno, na kisha kiongozi huyu ndani ya kituo hiki cha habari akaamuru waluke live tena sasa hivi waelezee kila kitu kama IM ni kikundi cha wagaidi. Na huku kwenye hospitali ya Indian Rock kuna bomu lingine ambalo nako limetegwa na tena lipo kwenye gari. Hivyo mtu yoyote yule ambaye ataendesha hili gari, kwa hivyo bomu hili litalipuka. Wafanyakazi wa hospitali na wao wanalalamika, kwa maana ndani ya hospitali kuna wagonjwa wengi mno, kwa hivyo madaktari hawa wanazidiwa. Kwa hivyo bomu hili likilipuka watawapoteza watu wengi sana. Hivyo mjomba Kabil akachanganyikiwa zaidi, na kisha mjomba akaliona jengo moja hivi, na kisha akamuuliza mfanyakazi huyu wa hiyo hospitali kama jengo hili ni la nini, na mfanyakazi huyu akasema kwamba jengo lile halitumiki, na Kabil akakubali, na kisha akaenda kuangalia bomu lile, na hapa anagundua kwamba bomu hili ili lilipuke ni lazima gari hii itembee. Hivyo Kabil akarudi na kuchukua gari ya kijeshi na kisha akalipushi hili gari ambalo limebeba bomu mpaka ndani ya hili jengo ambalo alifanyi kazi, na kisha jengo hili linalipuka. Hivyo Kabil akasaidia watu wote. Mama yake na Kabil upande huu wa pili anatazama kwenye taarifa ya habari juu ya kila kitu ambacho kinaendelea. Mke wa Vikram pamoja na mtoto wake wa Vikram na wao wanatazama kwenye taarifa ya habari kwa hiki ambacho kinaendelea, na huku wakiwa wanaogopa mno. Sasa kutokana na hili tukio, watu wengi mno wamepoteza maisha na wengine upande wa pili wamejeruhiwa, na hawa wamba wateguzi wa mabomu na wao wamefanya kazi kubwa mno. Na baadaye inapofika, Vikram na Kabil wakawaita polisi wote hapa, hawaruhusiwi kurudi nyumbani, na wakawaambia polisi hawa kama hawaruhusiwi kurudi nyumbani mpaka mzigo Huu uishe. Hivyo hapa wamba wanawaamuru polisi hawa wazipigie simu familia zao na kuzipa taarifa hizi. Hivyo wamba wakakubali. Upande wa pili, bwana mdogo Banti na Rami wao wako na mchoro na wao wanaendelea kuchora ule mchoro. Bwana mdogo kila akiulizwa maswali anasema kwamba juisi imeisha, hivyo aongezewe. Hivyo bwana mdogo akipatiwa juisi ambayo anaitaka ndio anaendelea kutoa maelezo, hivyo mpaka mchoro ukamilike. Bwana mdogo atakuwa ameshakunywa juisi nyingi mno. Na upande wa pili, Vikram na Kabir wao wamemkamata Tofi. Huyu Tofniki yeye ni muhuni sana, na mwamba ana kila taarifa ambayo inaihusu India. Kila machafu ambayo yanafanyika kwenye huu mji yeye basi anayajua. Hivyo wanajua moja kwa moja kama huyu mwamba atakuwa anahusika kwenye hili ambalo limetokea. Hapa wakamgonga gonga sana ili aseme ukweli, kwa maana mjomba mwanzoni alikuwa mgumu mno kusema ukweli. Sasa mwamba baada ya kugongwa kidogo, hivyo akasema ukweli wa kila kitu ambacho kinaendelea. Hivyo mwamba akaelezea kila kitu kama kule mpakani, ila yeye hawafahamu na ajui kabisa kama wako wapi. Hivyo Vikram na Kabir wakamuelewa mwamba, ila wakati wanaondoka Tofik akaomba rifti, ila wajomba wakamkataa na kumwacha pale pale. Sasa upande wa pili mchoro tayari umeshakamilika. Vikram, Kabir pamoja na mkuu wao wa kituo cha polisi wako hapa, wajomba wanaukagua huu mchoro. Huyu kiongozi akamuuliza Banti kama ana uhakika ni huyu mtu. Hivyo bwana mdogo akakumbuka kama siku hiyo alikuwa anafanya biashara na hapo ndipo alimuona huyo mwamba. Hivyo bwana mdogo ana uhakika kabisa wa hiki ambacho amekisema ndani ya kituo hiki cha polisi, kama huyu mwamba ndiye ambaye alihusika pale. Kabir, Vikram pamoja na mkuu wa kituo cha polisi wakamuelewa sana bwana mdogo. Kisha wajomba wanaingia kwenye mission kwa ajili ya kumtafuta huyu mwamba. Na siku inayofuatia tunamuona huyu binti ambaye anaitwa Nafisa. Binti huyu amekuja moja kwa moja kwenye hiki chumba ambacho chumba hiki kina mpangaji mpya kabisa, na huku amekuja kuchukua kitabu chake ndani ya hii nyumba yao ambapo huyu mwamba ambaye anaishi humu ndani amepanga. Na mwamba huyu anaitwa Hada, na bibia huyu anamfahamu huyu mwamba kama muuza perfume. Hivyo mwamba huyu anapatana sana na hii familia, na mkuu wa kituo cha polisi na yeye anafanya press conference na waandishi wa habari, na hapa anasema kwamba ni lazima atawakamata. Hada yeye naye yuko mtaani, mjomba anatembea na huyu mwamba anafanana vile vile na ule mchoro ambao ulichorwa kule kituo cha polisi. Hii ni sehemu ya kwanza ya huu mzigo. Niandikie kwenye comment kama mzigo umeukubali ili tuje na sehemu ya pili. Asante kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Bright DSM, mtoto wa Simba ni Simba. In case ni mara yako ya kwanza unakutana hii channel, basi hakikisha umesubscribe na kutani on notification bell ili sehemu ya pili isikupite. Isikupite.